Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Baada ya ratiba ya robo fainali ya mabingwa Afrika kuweka hadharani, uongozi wa klabu ya Simba Sports Club kukutana Ijumaa kwa ajili ya kuweka mikakati mipango ya kuelekea mchezo wao dhidi ya TP Mazembe ya DRC Congo. Jumatano ya wiki hii, shirikisho la soka Afrika CAF ilichezesha draw kwa ajili ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika ambako Simba ilipangwa na TP Mazembe Englebert ya DR Congo, Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly, Horoya dhidi ya Wydad Casablanca. Viongozi wa klabu hiyo walikutana kwa ajili ya kujadili mikakati ya kuhakikisha wanainoa Simba inasonga mbele kwenye michuano hiyo kwa kufanya vizuri ama vyema dhidi ya TP Mazembe. Simba kwa sasa ipo chini ya mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ikishirikiana na mwenyekiti wa bodi ya klabu hiyo Swedi Nkwabi, mtendaji mkuu Cletus Magori na viongozi wengine. Katibu wa klabu hiyo Dr. Arnold Kashembe amesema kuwa viongozi wamejipanga kutaka kwa ajili ya kuwajadili wa Kongo. Ndiyo ratiba imeanikwa wazi tayari, robo finali tumepangwa na TP Mazembe, lakini kwetu ina umuhimu mkubwa kwa hatua tuliyofikia, na baada ya kikao hicho ndipo tunajua tunaanzia wapi kwenye maandalizi, ingawa tu timu tayari ilishaanza maandalizi yake tangu hatua ya awali mpaka hapo ilipofikia sasa. Mengine mengi tunaweka hadharani wakati ukifika, amesema Kashembe. Ikumbukwe Simba ilifanikiwa kutoa ama kuitoa AS Vita Club katika hatua ya makundi kwenye michuano wake wa mwisho kutinga hatua ya robo finali na kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali kwa kuweza kuwachabanga magoli 2-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, magoli yaliyofungwa na Mohamed Shabalala na baadaye likafungwa na Clatous Chota Chama. Bodi hiyo imekaa kuweza kujadili namna gani ya kuweza kuwaondoa TP Mazembe na kuweza kutinga hatua ya nusu finali baada ya kuweza kutinga hatua ya robo finali. Kwa hiyo wamekutana bodi nzima ikishirikiana na mwekezaji mkuu ikiwa ni pamoja na swala zima la kile ambacho kimeweza kuondoa AS Vita na waongeze nini kuweza kuondoa TP Mazembe ya Kongo, ikiwa ni pamoja pia na kutengeneza historia kuingia katika hatua ya nusu fainali. Historia ilitengenezwa kuingia robo fainali, sasa ni mwendo wa kutengeneza historia ya kuingia hatua ya nusu fainali ama semi final, ikiwa ni pamoja na mikakati mbalimbali. Timu ya Simba tayari imeshaanza mazoezi, ni tofauti na kwamba hawapo pamoja kambini na wale wachezaji walioko timu ya taifa, lakini tayari maandalizi yameanza rasmi. Kwa hiyo bodi imekaa kuona namna gani ya kuweza kuweka sawa na timu iweze kufikia mbali. Bodi hii ambayo imeweza kukaa na viongozi wa juu, ikiwemo ni pamoja na kupanga mipango thabiti ya kuweza kujiweka sawa. Mimi naitwa Kevin Novat, ndio nimekuletea taarifa hii kupitia hapa Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, baada ya hapo utapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Hii ndio sehemu sahihi kwa ajili yako kupata taarifa zote. Hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, lakini baada ya kuacha maoni yako hakikisha pia unaandika chochote kuhusiana na taarifa hii, alafu baada ya hapo itakuwa umetisha zaidi. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.